Maisha ni bora. Kwa nini sijaenda mjini?
Simba mweusi. Oho, oh. Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
Sasa kama tumepewa wiki moja ya kuendelea kuishi hapa, hiyo wiki ikishaisha mimi nitaenda wapi? Kaka Zoba ameuza nyumba, hela zote anazo yeye. Kuna haja ya mimi kumfuata huko alikoenda, ili mradi nikamwahi hata mimi niambulie chochote. Nakosa hata hela ya kununua kinibu. Sasa hivi nakaa kichwa kiko juu juu tu. Ah, Uzoba ametulostisha kwa kweli. Ngoja nimfuate huko huko alikoenda, uzuri na pafahamu.
Karibu. Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu shoga yangu, na hapa ndo ninapojistiri ndugu yako.
Asante sana. Kikubwa uwe sehemu salama tu.
Ni kweli. Karibu sana.
Asante.
Na
Inaniumizaga inapotokea ndo nashindwa kujizuiaga.
Wenda wapenda tarehe ayo. Huyu mbona tumefanana sana. Huyu ndo Kine. Wewe Kine, wewe ndo Kine?
Ndio, mimi naitwa Kine. Wewe unaitwa Chumvinyingi eh?
Ndio, baba aliniambia kwamba na kaka yangu anaitwa Kine, lakini Chumvinyingi anakaa na baba gentleman kidume. Kuna Kine anakaa na mama legevu legevu, sijui jana mume. Sitaki kukutukana.
Leo sasa ndugu yangu nimeamua kukupeleka kwa yule mtaalamu Dr. Simba, na naamini kabisa ndugu yangu atakusaidia.
Na hilo ndo nilikuwa nalisubiri kwa hamu sana, maana hilo ndo limenitoa mjini kunileta huko kijijini. Shoga yangu, niko tayari, twende tu. Kwa maana hapa tunapozidi kupiga stori naona kama unanichelewesha mambo mazuri.
Haya, haina shida. Sasa hapa cha kufanya, weka jiandae. Mimi hapa niko sawa, ili tuende, maana yule mzee ana mambo mengi hatari.
Na cha kujiandaa shoga yangu, hivi nilivyo nimejiandaa shoga. Kwani huko naenda kutoa mwali? Bibi we, naenda kwenye shida zangu, sinaenda hata kuonyesha uzuri.
Haya, ngoja kwanza nifunge mlango afu tuanze safari.
Ila wewe unakaa na mama. Mimi nimejaribu kujiuliza kwa nini Kine aje kijijini, mimi aje kunijua, lakini leo umekuja. Ila hapa nilipo nimejikojolea mwenzio, nimejikojolea kwelikweli, nguo zote zinaroka mikojo. Sasa nakwenda ndani kubadilisha nguo kidogo, alafu nitalala kidogo. Nikishalala kidogo nitaamka, tutaongea kidogo, nitakwenda ubanda kidogo, kubusi kidogo, sawa eh? Let's go. Ulichopenda nini? Alafu kuna kitu nitaka kusahau. Hii hali unaona nayo, mama yako ndio kaniponza. Mama yako ndio anasababisha mpaka mimi kuwa mlevi mbwa, japokuwa mama yako ndo mama yangu mie.
Baba. Shikamoo baba.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Shikamoo.
Marahaba.
Baba, huu mguu ulikuwa kwako?
Kwangu mimi tena?
Nilikuwa na huyu ndugu yangu nilikuwa namleta kwako upate kumsaidia.
Sawa. Lakini la kwanza, ndugu yako ana shida kweli. Ila kinywa chake hakiko sawa. Kinywa chake ni kichafu, hana matamshi mazuri kwa wenzie. Kwa hiyo hilo swala ni kubwa ambalo pia linamtesa na kumsababishia matatizo.
Sawa, lakini alikuwa na shida, naomba msaidie baba.
Ni sawa, nitamsaidia, lakini sio leo.
Lakini baba,
nimesema sio leo, kesho. Leo sifanyi kazi na mambo yangu nafuatilia.
Lakini kwa nini aliniacha mimi niishi kwa baba? Baba mwenyewe kutwa anawaza matunguli. Muda mwingine anawaza kwenda kuvua huko baweni, sijui wapi huko. Mimi nakunywa pombe, sina mlezi wa kunikataza kukaa na watu makundi makundi. Nakutana na kila mibuzi wananishawishi kulewa. Leo hii mibuzi anaenda kuoa, mimi aniambii. Mbwa yule ndoa yake haiwezi kutimiza hata siku 6. Niko ndani. We kaka, si umekuja? Ndoa yake haitimizi siku 6. Nakwambia ndoa yake yule anaachwa na mwanamke. Kwanza mwanamke mwenyewe hajamjua kama mlevi mbwa.
Asante Mungu kwa kuniumba hivi. Inavyoonekana mimi na yeye kidogo afadhali ya mimi. Nilipokuwa nina maradhi. Lakini naamini pia Mungu atanisaidia kutokana na haya matatizo. Lakini kama hii ndo damu yangu hii. Aise. Kazi ipo.
La! Makubwa ya kumpa maiti shikamoo. Yule mganga mchambaji. Sasa kashanijua kama mimi na mdomo. Kwa nini asinisaidie? Mtu ushamjua matatizo yako msaidie, unaanza kumdhalilisha. Sasa ningekuwa sina mdomo ningemwamkiaje?
Ndugu yangu taratibu. Usione ule mzee kageuza kichogo kazani akusiki. Anakusikia vizuri sana. Sija ukaongezea matatizo zaidi ya hayo ulionayo.
Yule anatafuta sababu ya mtu mjibu akose kukupa matibabu. Hebu mie domo. La!
Kweli hatari. Yaani mazingira haya ninayoyaona ndio kijumba hiki yani. Eh? Mimi nilivyosikia ndoa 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 ndoa, mdogo wangu mpaka unaisharadi ya ndoa, nikasema basi hata kweli tukaenda kwenye hiyo ndoa. Eh? Nikakusapoti na kukusapoti. Sikujua kama mazingira ndo haya vimakuti, yani vitu vya hivi kweli, vitu vya ajabu huku sikufezeshana huku. Eh? Nilijua at least huyu bwana huku kijijini atakuwa bwana bwana kweli, ana heshima zake huku kijijini, watu wanamuhofia, mtu ana hali hata unamuomba msaada. Kumbe yani naisa ataenda mtu akuomba misaada sasa. Ha? Sijui sura yangu nitaweka wapi. Tume haya na kule mjini tena tumejifanya kuuza genge lile.
Shemeji asante. Tena asante Kotoko, timu ya zamani ya Ghana. Sijui kama ipo au vipi sasa hivi. Haya wewe kilichokuchokonoa ndugu yangu, kilichokuwashawasha kitu gani? Utakwenda kumwambukiza sumu huyo nani?
Hili ndio eneo nililoachiwa na marehemu babu yangu, na hii ndiyo nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na kaka yangu Awadi Mgala. Hivyo basi utaishi hapa, na kingine, hiyo pesa ambayo unayo, mimi nadhani ungetafuta biashara ili kesho na kesho kutwa usije ukafeli, au uwatumie ndugu zako watafute nyumba, maana kama unavyojua wao wapo mjini na kuishi mjini bila nyumba kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wasaidie katika hilo.
Ndugu yangu kisa kidogo.
Unajua kabisa kwamba sisi masela tunaishi katika principle moja tu ya uloma sio malezi na tabasamu la ng'ombe jicho damu deile. Hao unaozungumzia hapa ni watu wazima, na kama watu wazima wanaweza kujiongeza, sio? Huyo Maganga huyo anaweza akamtafuta Mariam Biliani na wakaishi wakapika wakapakua wakatwanga nyoko mulisio, maisha akaenda mbele, sio? Haya, huyo sister yangu kungwi ni mwasimu analomba, anatamani nife leo kesho. Leo nitoe pesa yangu nimpe yeye. Sio kweli mzee.
Mdogo wako. Na unajua kabisa ndoa ndo bado mbichi hii, unataka kuniharibia. Kwa mazungumzo yako, kwa majambo yako, tusitafute kuja kugombana. Nisikilize vizuri. Ndoa inauma. Tuwache wenyewe kwenye saba yetu. Shika adabu yako shemeji. Ndio kilichokutoa mjini kuja hapa. Nakuuliza. Ndio kilichokutoa mjini kuja hapa? Shemeji, usipende kunichokonoa. Asubuhi sipendi mambo mengi. Cha kukushauri tu ndugu yangu, chukua vivalo vyako, chukua vitu vyako, ondoka zako ndugu yangu. Wewe sio mtu mzuri. Wewe mpambanifu, mwesha moto wa madifu, mzandiki mkubwa wewe. Haya, wewe ulikuwa unataka kumshawishi nini wewe mzio? Umemwambukiza vitu kibao. Mikucha kaja naye hapa kama mwewe. Nimembandua jana usiku. Tizama wewe unajisafisha nini wewe mikucha kama wewe ulikuja hapa kama jini hapa? Eh? Au kama mwewe anataka kutoka vifaranga. Wewe unajua ndoa wewe? Unajua kujisafisha wewe? Haya mikucha hiyo unajisafisha vipi? Mimi jana ugali kwa taarifa yako ulitaka kunishinda kwa mambo yako ya vituko. Sasa ili usiwe mpambanifu mwacha moto wa madifu, nenda zako nyumbani. Hapa hapa pasha kushinda. Kama mmeuza nyumba, mmeuza genge, mmeuza nini, mimi sijui. Nenda zako nyumbani. Hiyo tena mimi nishamaliza, nishafunga mjadala hapa.
Haya, umelizika sasa. Unaona alivyokasirika shemeji yako? Yaani dada yangu, tumekuja hapa vizuri, tumeongea vizuri, naenda kuolewa huku. Ina maana wewe dada yangu gani ambaye upendi mafanikio yangu mimi?
Na mjini wangapi wanaishi? Eh? Wangapi wanaishi afu wana nyumba? Haya, leo nataka nimpe pesa ili iweje? Afanyie nini? Akadange mbele, mteja nitafute mimi. Mwenyekiti nimlipe mimi, watakuwa wanapata bure. Kabisa, watakuwa wanapata bure. Mimi mbona sijapata hela yoyote kusema labda eleni wakati maganji na nini na nini na nini na nini, na kwa sio kweli, au sio bwana? Ndio maana ndugu yangu hao wengine usitaki kuangalia, niangalie mimi familia yako. Kama umeweza kunisaidia mimi mzee wangu, nisaidie mimi kimbaumbau. Sawa, achana wengine hao.
Sawa, ila unatakiwa kukumbuka kwamba wale ni ndugu zako. Anyway, tuachane na hayo. Mimi nadhani hilo limeisha. Twende kule ukachukue begi lako na makazi yako yatakuwa ni hapa, kwa sababu huo nilikuwa nakupa tu kama ushauri na ni kama rafiki yangu, ila kwa sababu mwenyewe haujauafiki, sidhani kama nina la ziada. Nadhani mimi sina la ziada, ila nitakupa na kigodoro kule, kuna kigodoro fulani kidogo kidogo, ili uje kikustiri hapa.
Sawa, lakini unajua nikitazama hii nyumba hii, yule mwasimu wake na Yanga hawezi kuingia humu.
Ni uoga wako tu, si unajua tena.
Basi shega shenko mzee wangu.
Tumekaa mjini kwa nilikuwa na mahusiano na Maganga, umemchukia. Nilikuwa na mahusiano na Kisofa pia umemchukia. Hivi unanitakia mema mimi? Kuna wakati najiuliza hivi mimi nilizaliwa naye tumbo moja kweli huyu dada? Hivi wewe genge lile pale pia nikikuacha gengeni pale ukae unashindwa. Huruma yangu imeniponza nikasema ngoja nimchukue dada yangu tuondoke tukaishi wote kijijini. Unachagua mazingira. Hivi wewe utaweza lipi wewe? Haya, umeumbuka sasa. Nenda unapoenda.
Sijali wala mimi bwana, ndio hivyo kweli nishamwambia. Na kama amesikia ndio vizuri, ujumbe umefikia. Ndio hivyo. Mimi ndio kichenchede mwenyewe, unalijua bala yangu kule mjini wote wananijua. Ushanielewa? Sikosi pa kukaa mimi nikifika kule mjini, sikosi pa kukaa. Hata kwa Moza ndaenda kujimbembeleza tena. Kaa kwenye ndoa yako.
Rudisha viatu. Rudisha viatu.
Dume zima. Sasa kwa viatu gani? Ndio maana nilikuwa naona miguu inakoma kama nilikuwa viatu vyangu sasa hivi nishafika mbali. Hata stendi nishafika.
Nyo, kama bicho lake lile, kama mwiko vile.
Basi mume wangu, shusha hasira. Nisamee mimi. Mimi dadangu namjua vizuri mdomo wake. Nishamzoea. Kwa hiyo tuingie ndani nikakukandekande na maji ya vuguvugu.
Sawa mke wangu. Labda nikwambie jambo moja tu. Usione nazungumza maneno hayo ukasema labda mume wangu anagubu. Nafanya haya yote kwa sababu ya kulinda ndoa yetu. Hayo maji ya uvuguvugu yana tangawizi, yana giligilani, yana majani ya chai, uweka na mchaichai na ndimu, ndio nitaona raha.
Bonge.
Bwana samahani.
Bila samani.
Kwa majina naitwa Maganga. Wengi wanapenda kuniita kichwa filimbi. Umeona? Ni mlevi anayejielewa. Bwana, mimi nimetokea town magorofani kule. Nimekuja huku kumtafuta kakaangu anaitwa Zoba. Umeona bwana? Kakimbia. Sasa akili zake ni mbovu mbovu, anapenda kusema sana, mjomba, sikombe so macho macho sikombe so. Umeona bwana? Na hisi unaweza kuwa unamfahamu au haumfahamu, kwa sababu huyo ni mshenzi mshenzi, akishatua tu kwenye mji wa watu lazima utajua tu, kwa sababu ana harufu fulani kali. Umeshaona bwana? Bwana, ili nipate kuelewana mimi na yeye inatakiwa nipate vitu vikali. Bila vitu hivyo namfahamu yule boya. Ndugu yangu mimi bwana, nisiongee sana, nisizunguke mbuyu wakati nipo kwenye mchicha. Umeona bwana, yao kwasi atohola. Naomba unielekeze sehemu wanapouza maji makali.
Bwana, mimi kuhusu ndugu yako Zoba kwanza simfahamu huyo ambaye Zoba. Na hayo maji makali ni maji gani hayo? Unazungumzia maji ya spiriti au maji gani?
Umeanza kuniharibia uzao wangu. Bibi we, nimeaziniwa kwa jina la Mbigili, upo? Sitaki tuharibiane majina.
Basi nisamee, maana sisi wote tunakuja kwa jina la Mama Bonge. Haya Mama Mbigili, mbona huku tena?
Ndugu yangu mimi nishajichakalia, naonekana nimechoka kachoka kachaka. Ndugu yangu we mpya unatokea dukani. Haya, huku wapi? Na mbegi huo.
Mwenzako huku kilichonileta ndoa.
Umeolewa shoga yangu?
Bora hata ningeolewa mimi. Yule mdogo wangu naye yule ndo ameolewa huku. Jana ndo ilikuwa ndoa yake, na jana ile ile ndo tukawa tumekuja huku tena na mumewe. Lakini leo hii kuamka mie baada ya kuona mazingira tofauti na niliyotarajia. Kwa sababu huyu bwana baada ya kutoka huku kuja kule kuja kumuoa, mimi nikajua labda bwana mwenyewe atakuwa nini, ana riziki, tupate kustirika. Lakini hali niliyokuta huku tofauti, hali ni mbaya, hali ngumu, kijumba cha udongo. Nikasema hapana. Asubuhi nikaamka nikaanza kumueleza mdogo wangu, ndo nini hiki? Kumbe wakati na mimi na yote yale mumewe akameyasikia.
Mbigili mie.
Maji ya spiriti babu, mimi ninywe spiriti mimi ninanyolewa hapo, nataka nife utumbo wangu mimi ukatuke. Unataka mimi ninywe maji ya spiriti utumbo wangu ufanye yayo? Acha masiala yako bwana na wewe bwana. Iko hivi, maji makali na maanisha na nili walwa kwa Kiswahili pombe.
Ah, kumbe unamaanisha mkojo wa Firauni? Yaani mitungi.
Mkojo wa Firauni wewe naye bwana. Pombe.
Basi ushapata, bado kupokea tu. Hapo kona nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu inaua makuti hapo. Wanapaita kwa Mama Kojo. Hapo kila kitu kinapatikana, karanga mbichi, vijoti.
Du. Vijoti ndo nini? Hapo umeniacha nje ya panda.
Vijoti si ya madada. Hela ndo mpango mzima. 5,000 tu unapata.
Ah! Yaani huyu jamaa rafiki yangu kweli, huyu Mungu ana makusudi kunikutanisha na mtu kama kwa kumbe na mademu hapo.
Na ukijua kuongea mpaka 3,000.
Kama Bukujelo hakubali. Basi fresh bwana. Haina shida, mimi ngoja niwahi.
Sawa, hivi ulisema unatoka kijiji gani vile?
Sio kijijini, nimetoka mjini.
Ah, basi unavyoonekana kama unatoka Mbwinde kweli kweli wewe. Yaani upo tofauti na binadamu wa kawaida, yani kama madansa wa Misa Misondo.
Wananiita chumvi nyingi, ali usiubague. Ndo jina langu hilo.
Ulaya kama Guantanamo,
We bibi nyamatibwe nimekaa babayo. Niliwaza nikaishi Ulaya mie. Leo kibarua kazi ngumu, nyumbani kwetu majukumu. Chumvi najilaumu kama wali ni shauti ya dimu. Na namba inasoma na maanisha umri unakwenda. Watoto wanasoma, kiwanja cha ulisi sijajenga. Roho